Aliamua kuleta mpango kamili wa injili ya wokovu duniani ili kumtafuta mwanadamu. Sasa injili ni nini? Maana wakati huu wahubiri wamekuwa wengi, wainjilisti wanaojiita wainjilisti, mitume, walimu, wachungaji wamekuwa ni wengi ukikiri, lakini Biblia imetuonya ya kwamba kati ya wengi wanaohubiri, kati ya wengi wanaotabiri, kati ya wengi wanaofundisha, wanaosimamia makundi tofauti duniani, kati ya hao wako walimu wa uongo, wako wachungaji wa uongo, wako manabii wa uongo, wako mitume wa uongo, wako wainjilisti wa uongo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Tutajuaje huyu ni wa uongo, huyu ni wa kweli? Viko vipimo vilivyo katika neno la Mungu na kusudi halisi la kutokea mwanzo juu ya ukombozi wa mwanadamu aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Yesu Kristo alileta injili kamili ya wokovu wakati anapomtafuta mwanadamu, wakati anaponitafuta mimi na wewe, alileta injili, na ndani yake tunaweza tukajua kusudi la hiyo injili ni la namna gani.
Weka juu ya hii nani?
Hebu sema amen.
Ipandishe kwenye hii. Amen. Barikiwe sana. Mmenifanyia vizuri sana. Akipatikana mtu mwingine akajaribu kutafuta kajiwe akainua huko ili angalau nipate nani nzuri hapa juu, itakuwa vizuri. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.
Jamani, maandiko yangu yanasema injili ni uweza katika kitabu cha, hebu mmoja anifungulie Biblia anisomee andiko katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 16. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 16.
Mtu mmoja mahali popote uliye na Biblia naomba unisomee.
Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili,
Ndiyo.
Kwa maana sionei haya Injili. Kuionea haya maana yake kuionea aibu. Kwa maana sionei aibu Injili.
Kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza, ni nguvu, ni mamlaka, ni uwezo wa kimungu unaoleta wokovu juu ya mwanadamu.
Kwa kila aaminiye.
Kwa kila aaminiye.
Kwa Myahudi kwanza.
Kwa Myahudi kwanza.
Na kwa Myunani pia.
Na kwa Myunani pia. Anamaanisha kwa watu wote. Hebu sema amina. Bila kujali kabila zetu, bila kujali utaifa wetu, bila kujali jinsia zetu, bila kujali rangi zetu, bila kujali namna yoyote tulivyo, ni kwa wote. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana Mtakatifu na kitabu cha Marko, unaona maandiko yanasema Mungu anawatuma mitume, anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, mkiwaambia watu watubu dhambi zao na kubatizwa. Yule anayeamini ataokolewa, yule asiyeamini atahukumiwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Asiyeamini atahukumiwa, aaminie ataokolewa, maana yake atapata msamaha wa dhambi. Sasa injili ni nini? Swali langu limejikita katika kujua ya kwamba injili ni nini, ni ipi na ya namna gani katika injili nyingi zinazodhaniwa kuwa injili na kuhubiriwa duniani kote. Injili maana yake ni nini? Tunatambua ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu. Maana yake kama mtu akilisikia neno lisiloweza kumwokoa, lisiloweza kumponya, lisiloweza kumbadilisha, lisiloweza kumfungua, lisiloweza kumfanya kiumbe kipya, mtu huyo bado hajakutana na injili. Maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake nini? Tunatazamia kama mtu akisikia injili ya kweli ya Yesu Kristo wa Nazareti, lazima tuone mabadiliko ndani yake, lazima tuone kiumbe kipya kinazaliwa. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na ndio maana mtu akiamini, akiokoka, tunamwita kiumbe kipya. Amezaliwa mara ya pili, si katika uzao wa wanadamu, bali ni katika uzao wa Mungu aliye hai. Amezaliwa kwa neno la uzima, amefanyika kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Amekuwa mtu wa tofauti kabisa. Ndani ya huyo mtu hana elementi zozote za maisha ya kale, hana elementi yoyote ya maisha ya ulimwengu mwingine. Amehamishwa kutoka ulimwengu wa giza na kuingia katika ulimwengu wa nuru. Ametoka katika ulimwengu wa shetani, ameingia katika ulimwengu wa Mungu aliye hai. Ametoka katika ufalme wa shetani, anaingizwa katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kila kitu kinaanza kubadilika juu ya mwanadamu huyu aliyesikia injili kamili ya Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie, namna yake ya maisha inabadilika, mwenendo wake unabadilika, mawazo yake yanabadilika, maneno yake yanabadilika, raa yake inabadilika, tenda yake inabadilika, biashara huwa inabadilika, vitu vingi vinabadilika kama mtu akipokea injili ya kweli ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Injili tunafahamu ni uweza wa Mungu. Ndani ya injili ya kweli ya Yesu Kristo imekaa katika vipengele vikuu vitatu. Injili ya Yesu Kristo ina vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza katika injili kamili ya Yesu Kristo ni kuifunua dhambi mahali popote. Ukisikia injili inahubiriwa, maana yake inaifunua dhambi ijulikane, dhambi ifahamike, dhambi ijulikane ni ipi. Maana yake kama nuru, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kama nuru, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Biblia inasema kwamba alikuwa nuru ya watu. Alipoleta habari za injili ya uzima, habari njema za ufalme wa Baba mbinguni, alikuja kama mwanga, alikuja kama taa, alikuja kama nuru. Nini alikuja kama nuru? Kwa nini? Alikuja kuyafunua matendo yaliyositirika, matendo yaliyofichika, matendo ya gizani, matendo yaliyofichika ambayo wanadamu waliyatenda wakiwa katika giza. Shetani aliwatendesha, aliwatumikisha, aliwafanyisha kila namna ya uovu wakiwa gizani, lakini nuru inakuja, inabainisha kilicho chema, inakifunua kilicho kiovu, kilicho kibaya, inatenganisha wema na haki, wema na uhaki, inafunua vitu vya kutenganisha. Ndiyo maana ya injili inakuja kama nuru, inafunua maisha ya mtu, inafunua njia za mtu, inafunua mawazo ya mtu, inafunua matendo ya mtu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, neno la Mungu Kristo ni nyundo, lina uwezo, linaona, lina namna ya kugawanya nafsi, mwili na roho. Neno la Mungu linatambua hata mawazo anayowaza mtu, hata njia anazozitenda mtu. Na ndio maana mahali popote injili ilipohubiriwa ya kweli, Biblia inasema kwamba watu walichomwa mioyo yao, waliraruliwa mioyo yao, wakahamaki na kushangaa. Walioamini walijulikana, ambao hawakuamini walijulikana, wengine walikaa katikati wakawa na shangaa, maana kitu kipya kinatokea juu ya maisha yao. Biblia inasema kwamba wengine wakakasirika, wakatukana na kudhihaki, wengine wakaogopa, wakatetemeka, wakasema mambo haya ni ya namna gani, wakafurahia ukuu na uwezo wa Mungu uliostirika katika injili ya kweli ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo injili ni uwezo unaofunua dhambi. Ukiona kuna mahali unasikia habari zinazodhaniwa kuwa ni habari za ufalme wa Mungu, lakini hakuna kitu kinatokea juu ya maisha yako, unakuwa vile vile kama ulivyokuja, ujue hukuisikia injili kamili ya Yesu Kristo, ujue hukuisikia injili kamili ya mwanakondoo, ujue bado uko kwenye giza. Kwa hiyo kazi ya injili ni kama nuru inayoangaza ikiyafunua mambo yaliyostirika, yale matendo ya giza, yale matendo ya siri, yale matendo ya uasi aliyoyatenda mwanadamu, inayabaini. Na ndio maana wote wasioitaka injili utaona wanakebei, utaona wanatukana, utaona wanabeza, utaona wanachukia, utaona wanachukia, wanajitenga. Kwa nini? Kwa sababu injili inakuja kama nuru, na ndio maana nuru wale watendao matendo ya giza.
Nuru ikitokea juu yao hukasirika sana. Hebu katazame wale wazinzi wanaokaa njiani, wale wanaotongozana njiani, wanaofanya matendo ya giza barabarani na mahali popote. Ukimulika utaona mtu amehamaki, anatukana, kwa nini unanimulika? Rudi nini? Injili kama nuru huwa inamulika na kubainisha matendo ya siri yaliyositirika wayatendayo wanadamu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana ya injili inafunua uovu. Hilo jambo la kwanza. Maana yake mwisho wa injili ya kweli inayohubiriwa, utajijua kwamba kama Mungu akija leo mimi naenda motoni. Kama ulikuwa na matendo ya uovu, kama unatenda dhambi, yani mpaka wakati huu tutakapotoka mahali hapa, kila mtu atajijua alivyo. Utajijua mimi Yesu akija leo, kama nikifa leo ni wakwenda motoni. Na mwenye akili timamu, mwenye ufahamu ambao hajaibiwa, akigundua njia zake zimefunuliwa, zimeonekana si njema machoni pa Mungu, Biblia inasema kwamba hutetemeka, huogopa, hushuka, hafanyi shingo yake kuwa ngumu, hafanyi kiburi, hatazami mwanadamu anayepotea, hatazami mwanadamu asiye na msaada, anatetemeka na kuogopa mbele za Mungu, anavunja magoti yake mbele za Bwana, anainua mikono anasema, Yesu, umeniona mimi ni mdhambi, mimi ni mkosaji, umeniona katika uzinzi wangu, umeniona katika uchawi wangu, umeniona katika uovu wangu, umeniona mimi matendo yangu si sawa machoni pako. Kwa hiyo na ndio maana Yesu akasema, hili neno mnalolisikia ndilo litakalo wahukumu, ndilo litakalo hukumu maisha yenu yote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Injili. Inatambulisha, inapambanua, inafunua, inatenga matendo ya haki hapa na matendo ya uovu hapa. Lakini inamhusu nani? Inanihusu mimi na wewe, inamuhusu mwanadamu. Na ndio maana Mungu hakusema enenda kwa wanyama, anasema hivi, wanadamu wenye mwili, nafsi na roho ndio walengwa kabisa wa Mungu. Na ndio maana mnyama akitenda dhambi hana pa kuhukumiwa. Hebu sema amen kwa jina la Yesu hai. Na sijui namna gani mwanadamu anaweza kaonekana ametenda dhambi, lakini Biblia yangu inasema hivi, vitu vyote vinangoja kufunuliwa kwa wana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Maana yake mahali popote injili ya kweli ilipohubiriwa na kufunuliwa, vitu vyote vinakuwa salama. Unaweza ukaona watu wa Sodoma walipotenda dhambi, maana yake nini? Wakati wa Mungu kuadhibu Sodoma na Gomora, aliadhibu mti, aliadhibu wanyama, aliadhibu ndege, aliadhibu wadudu, aliadhibu vitu vyote, maana vyote viliteketea kwa moto. Hata wakati wa Nuhu, maana yake vitu vyote ambavyo vilikuwepo vinaishi katika ile nchi nyakati zile za gharika, vyote viliteketea. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Lakini vitu vinapata neema, vinapata furaha, vinapata namna njema mbele za Mungu pale pale vinapoishi katikati ya wanadamu waliotenda haki na wanaotembea katika mapenzi ya Mungu aliye hai duniani. Sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ndio ilikuwa injili kamili ya Yesu. Haikuanza na pokea magari, pokea watoto, pokea majumba, pokea mashamba. Haikuanzaga hivyo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Haikuanza kuponya wagonjwa, haikuanza kupatia watoto watu, haikuanza kuwafungua watu. Ilianza na neno tubuni. Ile tubuni ilikuja baada ya dhambi kupambanuliwa. Maanake mzinzi akajijua ni mzinzi, mwongo akajijua ni mwongo, mwasherati vivyo hivyo, mchawi vivyo vivyo, mwibaji vivyo hivyo, mlawiti vivyo vivyo, mwabudu sanamu na miungu vivyo vivyo. Akajifahamu, akajijua, ghafla akajiona ni mwenye dhambi, anastahili kwenda motoni. Saa hiyo ndipo mioyo yao ilipochomwa. Wale walio na utii na unyenyekevu mbele za Mungu, ndipo walikimbia wakiinua mikono yao wakisema, Bwana, tutendeje mwana wa Mungu aliye hai? Ndipo naona Yesu anasema tubuni, zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa, nyakati mpya za matumaini ndani yenu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Injili kamili ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa hiyo tunagundua kwamba injili ilikuja kufunua
Mungu akawa ananiambia kitu. Anasema unajua nimekutenga kwa ajili ya kuifafanua dhambi ni kitu gani. Watumishi wengi na wenzangu tumefanya faro nyingi mbele za Mungu aliye hai. Tumeimba nyimbo za dhambi, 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 yani hata mtenda dhambi na anaimba dhambi na anaomba dhambi na anakemea dhambi na anasema dhambi, na yani dhambi, dhambi, haijulikani, kila mtu dhambi, dhambi. Lazima tufike mahali pa kujua dhambi ni kitu gani. Biblia inasema kwamba dhambi ni uovu. Atendaye uovu atendaye dhambi atenda uovu, na uovu ni uasi mbele za Mungu. Dhambi ni uasi, ni kuishi nje ya mapenzi ya Mungu, ni kutembea nje ya haki ya Mungu, ni kutembea nje ya kusudi la Mungu wetu aliye hai. Unatamani usikie injili ya kweli? Unatamani usikie injili ya kweli? Yesu yuko mahali hapa, hataficha neno, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu hata hivi nikisimama na kiona kidole cha Mungu kinaninyoshea kidole cha Bwana Yesu, ananinyoshea kidole kwamba ole wako. Hebu waza, umeacha kazi zako, umeacha shughuli ambazo ungezifanya jioni ya leo. Pengine ungelima, pengine ungefuga, pengine ungefanya biashara, pengine ungefanya lolote ambalo lingekupatia riziki ya dunia, alafu ukaja hapa, alafu mimi nisimame kipumbavu, nisimame kinyume cha kweli ya Mungu, nikufiche, nikubumbebumbe kwa maneno, nikwambie pokea magari. Maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Hakuna jema lolote kwa mtenda dhambi, hakuna jema. Hapa kuna makundi mawili tu ambayo yamesimama. Wako watu wanajengeka katika imani, wako watu ambao Mungu anawatafuta, anataka waroe kwenye shimo la uharibifu, awalete panapo nuru na mwangaza, wapate matumaini mapya ndani yao, ili wawe na tumaini la kumrithi Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4 anasema hivi: kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hebu sema amen. Lakini bado hujajua kitendawili, hujakifungua ni cha namna gani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Sema amina mwanamke na mwanaume uliyeko mahali hapa, mkubwa na mdogo uliyeko mahali hapa. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Natamani jioni ya leo ikupe matumaini mapya. Unapoondoka hapa, utoke na matumaini mapya, utoke na nguvu mpya, utoke na furaha mpya, ujijue jinsi ulivyo ili uamue namna unakokwenda baada ya siku hizi Mungu alizotupa kuishi katika nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 15, maandiko yanasema, na nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwangaza umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona, Yesu ameachilia mwangaza, ameyafunua maisha ya watu, mawazo ya watu, njia za watu, mwenendo wa watu. Alafu walipojitambua, maana yake ndani ya mioyo yao hofu ikaingia, maswali yakaja, wakasema tufanyeje? Anawaambia, Biblia inasema kwamba akaanza kuhubiri akiwaambia watu tubuni, akisema tubuni. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Akiwaambia tubuni, hakusema pokea majumba, hakusema pokea watoto, hakusema pokea magari, hakusema pokea kazi, hakusema nenda Ulaya, hakusema pokea mashamba. Anasema tubuni. Unajua maana yake nini?
Ndani ya kutubu kumestirika vitu vingi vizuri vilivyo vyema kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu tena akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ndipo na mengine mtazidishiwa. Hatuanzi kutafuta nyumba na magari, hatuanzi kutafuta mke, hatuanzi kutafuta watoto, hatuanzi kutafuta uponyaji. Tunaanza kumtafuta Yesu kwanza kwa kumwamini. Kuamini ni kuliamini neno lake, ni kulipokea neno lake, ni kulikubali neno lake, ni kukubali hata kama ni kwa maumivu, lakini ukubali. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ndipo uponyaji unakuja. Na ndio maana wengi waliomwendea Yesu kama hawakuamini maneno yake, hawakuamini injili yake, hawakupokea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu imani haikujengeka ndani mwao. Na kuto kuliamini neno la Mungu ni kiburi. Na ndio maana Mungu atakuja kuwahukumu wote wenye viburi. Waliposikia neno la Mungu, mioyo yao ikawashuhudia kwamba wanahitaji toba, wakashupaza shingo zao. Biblia inasema kwamba watahukumiwa kwa kutokuamini kwao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona Mungu anaifunua dhambi kwa kuachilia nuru. Biblia mahali pengine inasema hivi, watu wasioipenda kweli huichukia nuru. Tunaposoma mahali pengine anasema alikuja kwao, walio wake waliokuwa wamekusudiwa hawakuamini, hawakumpokea. Na wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wake. Maana yake walikataa nuru, wakapenda giza na matendo ya giza. Naposema matendo ya giza, nazungumza kwa habari ya uchawi na uganga. Nazungumza kwa habari, unajua, sikiliza, tutafika hapo mbele utaelewa nini namaanisha. Najaribu kujengea muhtasari mzuri ili tutakapoanza kutafuna tafuna uelewe ninamaanisha nini. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Utajua tu kile ambacho Mungu anamaanisha juu yetu. Unaona watu hawa wako waliokubali, wako waliokataa. Lakini haikuwasaidia chochote waliokataa. Biblia inasema kwamba aaminie ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la injili kamili na ya kweli ya Yesu Kristo ni kupambanua uovu ni wa namna gani, ni kufafanua uovu wa namna gani, ni kufunua uovu watu waujue, watu waijue dhambi, waujue uovu, waujue uovu usiopendeza mbele za Mungu. Jambo la pili ni kuonyesha njia ya kutoka katika huo uovu, ni kuonyesha wanadamu mahali popote injili ya Yesu Kristo iliyo ya kweli inapohubiriwa, inatoa solution, inatoa njia ya namna ambavyo watu wanaweza wakatoka sasa kwenye huo uovu, kwenye hiyo dhambi, kwenye huo uasi, wakamgeukia Mungu, wakapata kuokolewa. Michakato. Hebu sema amen. Unaweza ukajipambanua ukabaki hivyo hivyo ulivyo, yaani ukajijua wewe ni mwenye, wewe ni mtenda dhambi, wewe ni mwovu, halafu ukabaki hivyo hivyo kwa kutokuamini. Lakini hatua ya pili, unaonyeshwa namna ambavyo unahitaji kutoka kwenye huo uovu, kutoka kwenye hiyo dhambi, kutoka kwenye huo uasi, jinsi gani ya kutoka. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Jinsi gani ya kutoka. Na hapa kuna process za mambo makuu mawili. Kuna kuacha alafu na kutoka katikati. Unaelewa kitu ninachoongea? Kuna kuiacha dhambi. Maanake ulijua kuna vitu umevishikilia, kuna kitu unatembea nacho, kuna kitu unakitenda, kuna kitu unakifanya, ila ni kiovu, hakifai mbele za Bwana. Hebu sema amen. Unaamua kukiacha. Kuna kitu ulikuwa unakifanya, unaamua kukiacha. Lakini hatua ya pili ni kutoka, kuhama. Huwezi ukajijua mahali ulipo paovu, ni paharibifu, ni pa dhambi, alafu kaendelea kukaa hapo hapo. Hujapona bado, hujaokoka bado. Kuna hatua ya mtu kutoka.
Sema tokeni kati yao mkatengwe nao. Tena hasemi Tumaini, hasemi mchungaji, asema Bwana wa majeshi. Sema amina. Hatua ya pili ni kumwonyesha mwanadamu namna ya kutoka katika hiyo dhambi. Umejijua unachokifanya ni dhambi, unachokifanya ni kiovu, mazingira uliopo hayafai, lazima utoke. Na wakati wa kutoka kuna gharama, kuna gharama zinahitajika. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nitakwambia gharama hizo ni za namna gani. Kuna mahali inagharimu. Ndio maana Yesu anasema sikuja duniani kuleta amani, nilikuja kuleta upanga, nilikuja kufitinisha. Hakumaanisha kwa namna unavyofikiri kibinadamu. Kumbuka Yesu huyo huyo alikuja kutupatanisha wanadamu na Mungu, si ndio? Tena alikuja kuwapatanisha wanadamu kwa wanadamu, lakini kwa lugha ya kiroho inayomaanisha kitu, anasema hivi, nimekuja kutupa upanga. Kuna nyakati nataka nikwambie, kama ulikuwa umeshikamana na mtu ambaye ni chanzo, ni lango la shetani kukupoteza, maandiko yanasema ni lazima ujichane. Sema amen. Sema amen. Ndio maana pale tunasikia maandiko yanasema msichangamane na mtu asiyeamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Unashikamana naye, unajua kabisa kwamba mwenzangu ni mwizi. Kila mnapokaa mahali anazungumzia habari za wizi. Unajua mwenzako ni mzinzi. Stori kidogo unaona ni uzinzi, meseji zake ni uzinzi, mawasiliano yake kwa njia ya simu ni uzinzi. Saa nyingine ni mtu wa mziaka, ni mtu wa matusi. Maandiko yanasema usikae barazani kwa wenye mizaa. Tena maandiko yanasema hivi, msidanganyike wanadamu, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Umegundua huyo mtu anaongea kila wakati mabaya, unaendelea kuyasikiliza. Kwa kusikiliza kwako ni lango la shetani la kuendelea kukumiliki maisha yako yote. Unamwona mtu stori zake zote ni za ukahaba, ukahaba, za uzinzi, uzinzi, unaendelea kushikamana naye, mnakula naye vya uzinzi, mnakula naye vya ukahaba. Na ndio maana niwaambie watu wa Mungu, hata sisi wachungaji, sio kila sadaka utaipokea kanisani. Hata kama huyo mtu kwa jinsi ya kawaida, tunatakiwa tusikilize sana. Kuna wakati unaposikia maandiko yanasema ukileta sadaka yako kwenye madhabahu, ghafla ukagundua una neno juu ya mtu au ndugu yako ana neno juu yako, anasema iache. Watu wengi wamehukumiwa kwa sadaka zao. Kuna wengine wakitenda dhambi akajua hii dhambi imejulikana, kuna watu wameifahamu. Sasa anawahi kwa mchungaji akamhonge sadaka. Ukija kama kwangu, watu wa nyumbani wanaelewa anachokisema. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa anawahi na suti ya mchungaji, anawahi kitu cha mchungaji, anawahi na shati, anawahi na nyama. Sikiliza mchungaji, sikiliza sana huku rohoni. Yuko mama mmoja alipogundua amevuruga kanisani, asubuhi yake akaja ameleta mkaa, ameleta mkaa, ameleta na hiki, huku anajua kabisa kwamba kuna vitu amevuruga. Nikasema mama, sikiliza. Siku ile ile nikasema hivi, ubarikiwe sana kwa kuja, kwa kuwa nilikuwa na wazo la kukutafuta, lakini kwa vile umekuja ubarikiwe sana. Kaambia nina mpango wa kukusimamisha utumishi leo, kwa sababu umekuwa chanzo cha wenzio, umekuwa chanzo cha makwazo, alafu unapokwaza hutaki suluhu. Yaani wenzako wanaposema ndugu umenikosea, yani anang'aka, anakuja juu. Alafu yule mama alikuwa anasifika uchawi, wengi walikuwa wanamwogopa wakijua ni mchawi. Kwa wamama walikuwa wanafyata mkia, akiongea tu wanafyata mkia ili asije akawaroga. Nikasema umekwama, mimi sasa nakusimamisha utumishi kanisani. Kwa sababu gani? Kuna siku kadhaa mlikana wa mama fulani mkaitengeneza mambo kadhaa, lakini ulitoka hapo ukaongea moja mbili tatu, lakini ulionyesha tabia hizi na hizi na hizi.
Kama mtu unayesema nimeokoka, ndani yako hakuna roho ya utii ya Mungu, hakuna roho ya msamaha, hakuna roho ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo na kusimamisha utumishi mpaka utakapojipambanua. Ukiwa na kiu na ukagundua cha kutubu, uje kanisani. Siku moja akakaa, nikajikuta amekuja mwenyewe kanisani bila kuruhusu, bila ruhusa, amekuja tu amejikalia kiti. Kabla sijasema chochote alifunga vile. Nikasema hivi, ukienda mahali popote bila utaratibu unakuwa ni mvurugaji wa amani kama wavurugaji wengine. Kabla hata sijamaliza neno lolote, akabeba vitu vyake huyo akaondoka. Baada ya siku chache akaanza kusema huko mitaani, anasema yani ukigusa tu mshirika wa pale ni kama umemgusa mchungaji. Siku moja namwombea mtu mmoja alikuwa amefungwa na nguvu za giza, namwombea yule mama mashetani yake akasema ndani ya yule mama, yeye anasema wewe, yani kila tukigusa mtumishi wako, yani mshirika wa hapa tunakugusa wewe. Mara nyingi tumekuta unatutokea, unatupiga wewe. Hebu sema amen. Yaani Mungu ana uwezo wa kuchukua sura ya mchungaji kwa sababu mchungaji anasimama badala ya Yesu, si ndio? Akafanyika fimbo na uwezo wa kutandika mawakala wote, na ndio maana washirika lazima waunganishwe na mchungaji. Hebu sema amen. Adui wa washirika anakuwa ni adui wa Mungu, sema amen. Na anapokuwa adui wa Mungu anakuwa ni adui wa mchungaji. Maombi ya mchungaji yanasambaa kwenye malango na kwenye nyumba za washirika wote, hasa wale waaminifu wanaompenda Yesu kweli kweli, waliofunga milango ya shetani kwenye maisha yao. Maombi ya mchungaji yanasimama pamoja nao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.